Kama taifa tunaingia kwenye chaguzi wa serikali za mitaa, kuna kuelekea uchaguzi mkuu. Tunaamini kwamba sheria inaelekeza kwamba chaguzi zote zinasimamiwa na Tume ya Uchaguzi na sio vinginevyo. Kwa hiyo tunaendelea kufanya study na kufanya uchambuzi ili kuweza kuleta msimamo wetu na kuona hatua za kuchukuliwa, lakini sisi tutakachohakikisha kile kinachotajwa na sheria ndicho kinachotekelezwa. Sheria zimezungumza wazi kwamba Tume Huru ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kusimamia chaguzi. When the law speaks itself, sheria haihitaji kuongezewa hekima pale inapokuwa wazi na inapotoa majukumu kwa uwazi. Kwa hiyo tungeishauri serikali kwamba izingatie sheria, na isipozingatia sheria, sisi kama TLS hatutasita kuchukua hatua zetu kwa mujibu wa sheria za nchi, lakini vile vile kuwaelimisha wananchi nini maana ya mabadiliko yale ya sheria na nani anastahili kusimamia chaguzi zao, kwa sababu sheria ni zetu, tumezitunga, tuziheshimu, tuzifuate. Kutokufuata sheria ni kuleta vurugu katika jamii. Kwa hiyo jambo hilo tutalifanyia kazi na mapema tutatoa tamko. Leo tuko tunaendelea na kiongozi na kikao cha baraza la uongozi, ambapo moja ya mambo tutakayojadili na kuyaangalia ni hayo. Na vile vile tutazingatia vile vile kuhusu masuala mbalimbali mtambuka yanayohusu haki za wananchi, haki za kuishi katika maeneo yao ya asili, haki za kuheshimiwa na ya kuheshimiwa kwa mila, desturi na tamaduni za watu na maeneo yao wanayoishi, lakini vile vile haki hususan ya jamii ya Kimasai kuhusiana na eneo lao la Ngorongoro, haki ya kuishi kwenye eneo lao, la kuchagua viongozi wakiwa kwenye maeneo yao na kutunzwa kwa mila na itikadi yao walionayo, kwa sababu tunaamini ni haki na wajibu waliopewa na Mungu, na sheria vile vile za nchi zetu ya nchi yetu inawatambua wao kuwepo mahali pale. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watapiga kura kwenye eneo lao, watachagua viongozi wao na majina yao watayahakiki katika maeneo yao. Na sisi kama TLS tutaungana na kila mmoja ambaye tunaamini anadhulumiwa haki yake kuhakikisha anapata haki yake kwa mujibu wa sheria. Huo ni msimamo na hatutayumba. Na baada ya kikao chetu cha leo tutatoa kwa umma nini hatua na yepi tulioazimia kama TLS. Lakini vile vile tunatarajia kuanza ziara courtesy visit kwa wenzetu, wadau wenzetu ambao kwa namna moja au nyingine katika utendaji kazi wa ofisi zao na mamlaka yetu tunashirikiana au tunahitajiana. Tutafika ili tuweze kuzungumza, kila mmoja aweze kumuelewa mwenzake, ana grievance gani, ana jambo gani anafanya. Kwa hiyo tutatarajia kukutana na wenzetu kama Wizara ya Katiba na Sheria, Bunge, Ofisi ya Waziri Mkuu, na wengine wote ambao kwa namna moja mahakama na wengine wote ambao kwa namna moja au nyingine ni wadau wetu katika utekelezaji wa majukumu yetu ya Section 4 kifungu cha 4 cha sheria ya mawakili. Wale wote ambao ni wadau wetu tutawafikia, tujenge hali ya kuelewana kwa nini tunazungumza hivi, na tuelewe kwamba tuna nchi moja, tuna wajibu wa kuilinda nchi hii kwa wivu mkubwa, na tunailinda nchi kupitia sera, katiba, sera na sheria tulizojiwekea. Kwa hiyo matarajio yetu kwa kipindi cha miaka 3 ya uongozi wetu ni kuhakikisha kwamba nchi inaongozwa kwa mujibu wa katiba, sera, sheria na kanuni.